Leo Afrika.
Kila mmoja ana wajibu kuvaa uhusika wa kuhakikisha kila mtoto aliye naye kwamba aliyejaliwa kupata mtoto ahakikishe yule mtoto anapata malezi na makuzi yaliyo bora.
Naam.
Mara nyingi tumekuwa tunalalamika watoto wa kileo wamepotoka, hawana maadili. Wewe kama mzazi au kama kijana katika jamii, je, umejitahidi kuvaa uhusika wa kudumisha yale maadili mema? Tufundishe watoto wetu tabia iliyo njema tangu hata wakiwa hivi wadogo. Manyumbani tuwaonyeshe upendo, tuwashirikishe katika maamuzi, na pia tuwape nafasi pia nao kuchangia katika kutoa maoni yao. Naamini tukifanya hivi hatutakuwa na hawa watoto tunaowaita watoto wa mitaani, hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa sababu mimi nasema hivi, kundi la vijana nilio nao, nina kundi la vijana wasiopungua 15. Ni wachache kati ya watoto wengi tulionao mitaani, lakini wengi wao ukiwaangalia, ina maana kabisa wanakuambia kwetu nimetoka nyumbani, pengine kutokana na mifarakano ya baba na mama, au pengine kutokana na umaskini. Kwa hivyo ni asi jamii, kila mmoja awajibike kuhakikisha mtoto aliye katika familia yake anapata malezi bora, kuanzia chakula, afya njema na uangalizi wa karibu, ili tuone vile tunaweza tukaondoa hawa watoto kuwepo kuongezeka mitaani. Lakini pia kwa wale ambao tayari wapo mitaani, jamani, tukiwaona tusiwaone kama vile ni watu wahalifu, ni watu wa kawaida kama sisi. Mara nyingi wanakuja kwetu wakituomba chochote. Sawa, tuwasaidie, lakini tuangalie namna gani tunaweza tukawatoa katika hiyo hali.
Leo Afrika.